Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA imezindua rasmi kampeni ya jina la Tuwajibike ambayo inalenga kuwakumbusha na kuwasisitiza wauzaji wa bidhaa na watoa huduma nchi nzima kuwajibika kwa kutoa risiti halali ya EFD kila wauzapo bidhaa au kutoa huduma. Mbali na hilo, pia kampeni hiyo imelenga kuwakumbusha na kuhamasisha wanunuzi wa bidhaa na huduma kote nchini kuwajibika kudai risiti halali ya EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha ya kuwa inakidhi vigezo vyote muhimu.
Yetu ambayo tunaizindua leo ambayo inaitwa Tuwajibike. Hii kampeni tunayoita Tuwajibike ina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni wakumbusha wafanyabiashara wanaofanya biashara na wanastahili kuwa na mashini za EFD kwamba wanastahili kutoa risiti za EFD kila wanapouza bidhaa, na risiti hizo ziwe na kiasi sahihi, tarehe sahihi, lakini vile vile zitolewe kwa kila mauzo wanayoyafanya. Lakini jambo la pili ni kuwakumbusha wananchi wanaonunua bidhaa au kupata huduma mahali popote nchini kuwa kila wanaponunua bidhaa au kupata huduma wanastahili kudai risiti ya EFD, na wanapodai risiti ya EFD pia waikague kujiridhisha kwamba risiti hiyo inakidhi vigezo vinavyostahili kuwepo. Mojawapo, jina la mfanyabiashara, kiasi cha pesa alicholipa kwamba kinaendana na kiasi alichotoa, lakini tarehe ya risiti iwe ni sawa sawa kama ile tarehe ambayo amenunua bidhaa au kapata huduma, na hata ikiwezekana muda, maana anaweza akapewa risiti ya asubuhi wakati akanunua bidhaa mchana, kumbe inaweza ikawa risiti sio ya kwake. Lakini sambamba na kampeni hii ambayo tunaifanya kuwakumbusha pande hizi mbili, kwa maana upande wa mfanyabiashara anayeuza bidhaa kutoa risiti, lakini mwananchi kudai risiti katika manunuzi, kampeni hii itakuwa na ufuatiliaji wa karibu sana nchi nzima. Ufuatiliaji huu utahusisha mameneja wetu wa mikoa yote na wilaya zote kuhakikisha kwamba kila anayeuza bidhaa anatoa risiti na kila anayenunua bidhaa anakaguliwa kama amedai risiti na risiti halali. Na ufuatiliaji huo utaenda sambamba na kuchukua hatua endapo utakutwa hujatoa risiti au umetoa risiti yenye mapungufu, yenye viashiria vya udanganyifu, utachukuliwa hatua. Na hatua zenyewe kwa upande wa muuzaji itajumlisha kutozwa fine kati ya milioni 3 hadi milioni 4.5.